Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya usuli al-fiqh. Tumefika kwenye mlango wa shurutu sihhati taklif bilfi'li au shurutu al-mahkum fihi, sharti za usahihi wa kukalifishwa jambo. Yani ili Allah subhanahu wa ta'ala akukalifishe jambo, basi kile kitendo kwanza kiwe kinajulikana. Allah hawezi kukukalifisha jambo ambalo wewe hulijui, na kama hulijui basi italetwa Qur'an au atafafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uwe huna hoja ya kusema mimi sijui hichi kitu. Sharti ya pili iwe ni lile jambo una uwezo nalo. Ndio maana Qur'an inasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi ila kwa kadri ya uwezo uliokuwa nao. Kwa hiyo huwezi ukakalifishwa jambo ambalo ni muhali, huwezi ukakalifishwa jambo ambalo haliko katika uwezo wako. Muhali maana yake haliwezi kutokea, na haliko kwenye uwezo wako maana yake linaweza kutokea, lakini kwako halina uwezo. Mfano hija, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hili si muhali lakini wako watu wana uwezo nalo na wako watu hawana uwezo nalo. Tukasimama kitu kinachoitwa ashaqu min al-a'mal. Qulna inna al-fi'la yushtaratu fi an yakuna maqduran alayhi, tulisema kuwa kitendo kiwe ni kitendo ambacho kinawezekana mtu kukifanya. Walakin hal yushtaratu fi an la yakuna shaqqan, lakini je, ni sharti kisiwe kigumu, lisiwe lile jambo zito? Alwaqi anna ayya fi'lin la yakhlu min mashaqqa, anasema kiuhalisia hakuna jambo utakaloambiwa wewe ufanye likawa halina uzito. Sawa eh? Falmashaqqatu min lawazimi taklif, ule uzito wenyewe ndio katika yale majukumu. Maanake unapewa jukumu lile jambo ina kazi fulani unaifanya hata kama ni nyepesi. Yani kutoka nyumbani ukaja msikitini baada ya kusikia adhana, kutia udhu, ukaingia kwenye safu ukaanza kusali, haya mambo yote si mepesi. Na ukitaka kujua kuwa si mepesi, tizama siku ambayo wewe unapata maradhi madogo hivi, ndio utajua haya mepesi au mazito. Ikupinde nyonga tu, basi utaona da, kumbe hichi kitu cha kuinuka hivi ukainama ukanyoka sawasawa kwenye rukuu ukainuka juu, ili swala bwana halina wepesi kiasi hicho. Ile afya yako pengine ndio unaona kuwa wewe ni jambo jepesi. Sawa eh? Watu wanaoumwa sasa hivi kidogo tu utamkuta mtu kachukua kiti kaeka pale kwa ule uzito kidogo uliokuweko, na inatofautiana baina ya mtu na mwingine, na kuna uzito wa lile jambo na kuna uzito wa ile nafsi ya mwanadamu. Wewe tizama kama hivi darsa tumeswali wengi, lakini wako wengine pengine hawakuwa na kitu cha kuwazuia kiasi hicho asikae kwenye darsa, lakini pengine mtu nafsi yake, na inawezekana pengine hayuko mbali na msikiti, kwa maana ya kuwa yeye kaondoka kenda nyumbani kakaa kitako anazungumza tu, si kuwa jambo labda lina uzito kiasi hicho. Lakini wakati mwingine inawezekana ikawa ni uzito wa ile nafsi yenyewe. Ndio kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni anin nar, hebu nijulishe jambo ambalo litaniingiza peponi Litaniweka vile vile mbali na moto. Akasema laqad sa'alta an adhimin, hakika wewe umeuliza jambo adhim, kubwa, tukufu. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, lakini ni jepesi kwa yule ambaye Allah amemwepesishia. Kwa hiyo kuna vitu unaviona wewe vyepesi, Allah akakupa wepesi ule, unakifanya kwa hamu na raghba, sawa eh? Unasikia adhana unakurupuka nyumbani mbio kweli kweli, sawa eh? Kwa kuharakia, kwa kujihimu. Mtu anakuta anambia, ah bwana, sasa wakati wa swala bwana, baadaye baadaye baadaye. Huna muda kabisa, hutaki kusikia lolote jingine. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisikia adhana kaannahu la yaarifuna, wanasema wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatujui. Kwa hiyo kama wanasema na mtu aliyekuwa hawajuani kabisa, hataki kusikia chochote wakati huo, kashasikia adhana, kwa hiyo anakimbilia swala. Lakini kuna mwingine anasikia adhana anaona uzito kwenye nafsi, hata ile kwenda msikitini na muia vigumu, ana hiari akae nyumbani, au pengine hata kuswali haswali. Sasa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Kwa hiyo ukiona wewe unakimbilia jambo la kheri, jua ni taisiri ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ujanja wako. Ni kuwa Allah kakupa wepesi huo, kakupa taufiki hiyo, engeza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila ukikaa sema alhamdulillah, alhamdulillah. Na tujifunze sana kukithirisha kusema alhamdulillah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, aya 7 surati Ibrahim sura 14. Allah ametangaza wazi, mkinishukuru mie nitazidisha. Kwa hiyo taufiki ya Mwenyezi Mungu na wepesi wa Mwenyezi Mungu Allah Jalla Jalalu kukujalia wewe ukawa unakaa kwenye darsa unasikiliza, au hata kama unafungua simu yako au jambo lako unasikiliza kitu chenye kheri. Kuna mwingine hakitamani kile kitu cha kheri, yeye anatamani mambo ya upumbavu asiyokuwa na maana ya kumpotezea wakati, au pengine anafanya mambo yaliyokuwa ya haramu hasa kabisa. Walakin idha kanat mashaqqa mu'tada tutiquha an-nafsu al-bashariyya fala yultafat ilayha wala takunu hailan duna at-taklif. Anasema sheria inapomkalifisha mtu jambo, ndio maana ikaitwa mtu amekalifishwa, amepewa kulfa, amepewa uzito fulani wa jambo, amepewa jukumu lina uzito wake hata kama ni mdogo. Kuna ibada nyingine hazina uzito, uzito wake ni mdogo sana, sawa eh? Na lina thawabu kubwa sana. Mtume swalla salam kuna hadithi yake akasema, kuliko hata kukutana na adui mkawakata vichwa vyao au wakakukateni nyie vichwa vyenu. Masahaba akauliza, ya Rasulullah, amali gani? Akataja sifa nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, nikujulisheni kuliko amali iliyokuwa ina fadhila kubwa kuliko hata dhahabu na fedha, kuliko hata hichi, kuliko hata hichi, kuliko. Akasema Mtume mpaka sasa, ya Rasulullah, tuambie amali gani? Akasema dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni jambo jepesi, halina uzito. Uzito wake ni wewe mwenyewe kujimudu nafsi yako. Kila shetani akikusahaulisha unarudi tena. Tumefahamiana eh? Kwa ile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar. Anatembea mtu anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, amekaa kitako anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ameshakaa kwenye kitanda anataka kupumzika usiku kulala, anasoma Ayatul Kursi. Hakuna uzito wote. Lakini nafsi ya mwanadamu kama haijajizoesha kwenye mambo ya kheri anakuwa mazito sana, akifika pale anajitupa tu. Tasema labda kama mnyama tu kajitupa huyo, hata hana habari. Lakini unasoma zile, ukimaliza unaleta uradi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Huenda Allah akajalia ndio kalima yako ya mwisho ukapata pepo. Kuwa umetamka la ilaha illallah mpaka unalala pap. Inawezekana Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ndo anayefanya, hakuna mwingine. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yatawaffa al-anfus, zile nafsi Anazifisha zinapoingia kwenye malalo yake. Kwa hiyo ni ibada unaiona nyepesi, lakini yasirun ala man yassara Allahu alayhi, ni nyepesi watakayemwepesishia Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekuwa mzito anaweza kakaa kutwa nzima asiseme subhanallah hata moja, hata moja, au ndo kama kaleta zile za fardhi tu za ndani ya sala, maliza hapo ajui kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anatembea kwenye safari yake, anatoka hapa anatembea na wapi na wapi, anakwenda mpaka shamba mpaka wapi, haya mtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah, ulimi wako hautoacha kuwa na kheri na baraka na rutba kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema kuna vitu ambavyo vina mashaka na ndio maana ikawa pana taklifu. Walakin idha kanat mashaqqatun mu'tada tutiqu an-nafs, ikiwa ni jambo ambalo la kawaida, ile nafsi inaweza lile jambo, si zito. Maanake ingelikuwa sisi tumeambiwa tusali ikifika magharibi mfano tusali mpaka saa 4, lingekuwa jepesi hili? Lingekuwa zito. Lakini tunaambiwa tusali muda mdogo tu, kutoka magharibi pakisha kuadhiniwa, basi wewe ingia msikitini, basi swali dakika 5 10, wewe ushamaliza kusali. Lakini bado mtu anaziona ni nzito. Kwa hiyo anasema ikiwa ni mepesi, fala yultafat ilaiha, mashaka yake ni madogo, mu'tada, tutiquha an-nafsu al-bashariya, nafsi inaweza, basi fala yultafatu ilaiha wala takunu hailan duna taklif. Kwa hiyo hiyo tabu inayopatikana hapo ndogo haigeukiwi ikatizamwa, yani haipewi mazingatio, kwa sababu ni tatizo dogo tu. Kwa hiyo bado haiwezi kuzuia usikalifishwe. Amma almashaqqa ghair al-i'tiyadiyya allati la tutiquha an-nafs, ama tabu ambayo si ya kawaida, si nyepesi, nafsi ya mwanadamu inabidi lazima ijipinde kweli kweli, illa bikulfatin zaida wa dhiqin wa anatin shadid, illa apate uzito, dhiki, shida kubwa. Fa inna alhukma yakhtalifu kama yali, hapo sasa hukumu inatofautiana. Mashaqqatun ghaira adiya tatra ala alfi'li bisababi dhuruf khassa bilmukallaf, kuna matatizo ambayo yani tabu anazipata mtu, mashaka yaliyokuwa si ya kawaida, tatra ala alfi'l, yanachomoza na yanakuja kwenye kitendo cha mtu kwa sababu ya dhuruf, mazingatio au matatizo fulani, sababu fulani. Mfano asiyam fi halati safar, mfano akiwa msafiri au akiwa mgonjwa, hali yake mbaya, anatapika, kichwa kinamuuma sana, hajisikii hata kula, hana raha hata ya kulala, huyu anaumwa. Hata hiyo kula kwa maradhi yake aliyokuwa nayo, ile kula tabu inabidi, na anahitaji atumie dawa zimsaidie. Wa mithlu al-ikrah ala kalimati al-kufr, au mfano mtu kukalifishwa aseme neno la ukafiri. Wa mithlu al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar idha tarattaba ala al-qa'im bihi halaku nafsi au kuamrisha mema au kukataza maovu katika mazingira ambayo ukifanya basi watu watakuandama, unaweza hata kupoteza nafsi yako. Fa fi hadhihi al-ahwal dafa ash-shari' wal hakim hadhihi al-mashaqqat birrukhas. Katika mazingira kama haya sheria imeondoa, imezuia, imekinga shida na tabu kama hizi kwa kutoa ruhusa. Yani kikawaida ukiandama mwezi wa Ramadhani sote tufunge. Sasa huyu mgonjwa, sheria imeweka ruhusa kwa mgonjwa. Huyu msafiri, baada msafiri sheria imeweka ruhusa kwa msafiri. Huyu ni mtu mzima, hawezi tena kufunga, hawezi kabisa, hana nguvu za kufunga, hana nguvu za kula, ulaji wake ale kidogo apumzike, ukipata muda fulani ale kidogo apumzike, hana uwezo hata wa kufunga tena, zile nguvu zenyewe za kuhimili hana. Fa fi hadhihi alahwal dafa ash-shari' al-hakim hadhihi al-mashaqqat birrukhas allati sharaha fa abaha lilmukallafi.
Tarka al-af'ali alwajiba. Hapa sasa akahalalishiwa mtu kuacha mambo ambayo ya wajibu, kuacha kufunga ili achukue ruhusa nyingine. Wa itiani al-af'ali al-mahdhura daf'an lilmashaqqat, au katika mazingira ambayo hatakiwi kufanya hichi, hatakiwi kusema neno la ukafiri, lakini katika mazingira ambayo kaona sasa hapa atauawa, atapoteza maisha yake, sheria ikamwambia tamka, lakini usilieke, usilitoe ndani ya moyo. Sawa eh? Wa rafa lilharaj, na kuondosha uzito kwa watu. Walakin ash-shari'a ma hadha ja'ala tahammul ba'd al-mashaqqat ghair al-i'tiyadiyya fi ba'd al-ahwal min qabil al-mandub. Lakini kwenye mazingira kama haya sheria imeweka kuwa mtu akifanya hilo jambo, jaala tahammula ba'd al-mashaqqat, imefanya tahammula ba'd al-mashaqqat, kubeba, sawa eh? Baadhi ya shida kuzibeba, ghairi litiadia, ambazo si za kawaida, fi baadhi al-ahwal, katika baadhi ya mazingira na hali, min qabili al-mandub, maanake wewe kufanya hivyo ni sunna zaidi. Yani mfano mimi ninaumwa na siumwi maradhi aliyokuwa siwezi kufunga, sawa eh? Vile kuwa wewe una maradhi basi ushapata ruhusa, sawa eh? Lakini umejisikia afadhali kidogo, basi nitapata tabu kidogo, basi ukifunga itakuwa bora zaidi, madamu unaweza kufunga. Au mfano mwingine kama fil mukrahi ala al-kufr, mfano kwa mtu ambaye kalazimishwa kusema neno la ukafiri, falau an yaqula kalimat al-kufr rukhsatan, anayo ruhusa ya kisheria kusema neno la ukafiri, anayo ruhusa hiyo, sio kulitoa moyoni, kusema tu mdomoni, kwa bwana kaona hapa nitaumizwa vibaya, nitavunjwa mkono, nitapotezewa maisha yangu, sawa eh? Lakini akasema bwana, hata sheria imeweka ruhusa ili kumuondoshea uzito, akasema mia huo uzito potelea mbali, lakini sitamki neno la ukafiri. Basi ni sunna kufanya hivyo. Sabruhu ala al-adha wa imtinau an maqalati al-kufr, kule kusubiri kwake yale maudhi na akajizuia asiseme neno la ukafiri, walau adda dhalika ila halaki, hata kama kufanya hivyo kunaweza hata kupoteza maisha yake, akasema potelea mbali na apotee, basi sunna kufanya hivyo. Wakalqaimi bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, au mtu anayeamrisha mema na kukataza maovu, lakini akiamrisha tu kakamatwa, katiwa ndani, kafanywa hivi, ali mradi hana raha tu, akasema potelea mbali, twende tu. Lau an yaskuta wala yuwaji alhukam adh-dhalama biamrin wala nahyin khawfan min batshihim, anayo ruhusa ya kisheria ya kunyamaza, asipambane na viongozi madhalim, asiwaamrishe wala asiwakataze, asiwaamrishe mema wala asiwakataze maovu, kwa sababu kisha waona wanamsumbua, sawa eh? Ana raha, wanamfunga, wanamuua, wamemuua huyu, wamemfanya hivi, wamemdhulumu mali zake. Lau an yaskuta, lakini walmandubu ilayhi qiyamu bifaridati al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, lakini akasema hapana, mimi nitaamrisha mema, nitakataza maovu, walau adda ila halaki, hata kama nitaangamia basi naangamie mbali, tajua na huko mbele kwa mbele. Lianna sabra fi hadha almawqif au dhalika yu'izzu ad-dina wa yuqawi ahla, kwa sababu huku kusubiri kwenye mazingira kama haya kunaifanya kumbe watu wafahamu, hii dini kumbe tukufu kweli, mtu anapoteza mpaka maisha yake kwa ajili ya hii dini, sawa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala anawapa nguvu watu kupitia hayo. Wayudhifu ahla dhulmi wal batil, na wale madhalimu wanadhofu nafsi zao. Thanian, kwa hiyo hii ni aina ya mwanzo, mashaka yaliyokuwa ya kawaida, yasiyokuwa ya kawaida ambayo yamo kwenye mazingira tofauti kama hayo. Ya pili, mashaka ghaira adia walakin la budda min tahammuliha li darurati alqiyam bil fulud alkifaiya. Yamo matatizo si ya kawaida, lakini Tunalazimika tahammuliha, kuyabeba, lidarurati alqiyam bilfurudhi alkifaiya, ili zile fardhi zilizogoko pale tuweze kuzifanyia kazi kama walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Mpaka Qur'ani ikawa inawazungumza, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard, mna nini? Mbona mkiambiwa mwende kwenye kupigana jihadi fi sabilillah mnakuwa wazito kiasi hicho? Araditum bil hayati dunya min al-akhirah, mmesharidhika na maisha ya dunia, mmeona bora kuliko akhira. Sawa eh? Kwa hiyo jihad fi sabilillah ina uzito, kwa sababu mtu anapoteza mali yake, anapoteza kiungo chake, anapoteza afya yake, na anaweza kupoteza hata roho yake. Lakini lazima iwepo jihadi ili dini isimame. Sawa eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, ilipofika wakati umefika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, na jihadi bado itaendelea tu kuwepo duniani mpaka kitasimama kiyama, ila ina mazingira yake sio mazingira yoyote tu, ina mazingira yake maalum. Ikishakupatikana kiongozi wa Kiislamu, daula ya Kiislamu, sawa eh? Hapo sasa na Waislamu wanatakiwa wahami nchi yao na vile vile watangaze dini, tasimama tu jihadi. Sawa eh? Ina taratibu zake za kisheria. Ukienda kwenye milango ya fiqhi, basi utakuta babu al-jihad, kitabu al-jihad, wakati gani inawajibika na hivi, na ahkamu zake nyingi zimeelezwa. Kaljihadi fa huwa fardun al-kifaya, jihadi ni fardhi kifaya. Wa in kana fi qatlu nafsi, japokuwa mtu anapoteza nafsi yake, anauawa, wa izhaqi ruhu, na roho zinateketea, wa itaabi aljasad, na mwili unataabika na kudhofu, mtu anapata majeraha, wa tahammuli nasb wa taab, na anapata mtu shida na tabu za kila aina, wa nahwa dhalika min almashaq ghairi al-i'tiyadiyya, na mifano mingine ya vitu tofauti ambavyo mtu anapata tabu si za kawaida. Lianna aljihad la budda minhu lihimayati albilad min al'ada, kwa sababu jihadi lengo lake ni kuhami mji wa Waislamu usivamiwe na maadui. Sawa eh? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutangaza jihadi pale Zanzibar, pale ati Zanzibar, pale Maka, sawa eh? Hakutangaza jihadi Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka alivyokwenda Madina akatawala pale Madina, sawa eh? Na ndio pale ndio akaanza kutangaza jihadi, ndio akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hata huku Maka walikuwa washaiva, watu wana hamasa ya dini. Walivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kupigana, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazuia, akaambia fa inni lam umar bilqital. Kwenye aya sikumbuki ya ngapi ile, alam, inawezekana ya 72, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aidiakum wa aqimu sala, hujawaona wale ambao walioamrishwa kufu aidiakum, izuieni mikono yenu, wa aqimu sala, simamisheni sala, kwenye surati Nisa. Wewe tuitizame hakikishe. Naam, aya 77 sio 72. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zaka, hujawaona wale ambao waliambiwa na Mtume swalla sallam, zuieni mikono yenu nyinyi, sasa hivi cha kufanya salini, toeni zaka, fanyeni hizi ibada za kawaida basi. Falamma kutiba alaihimul qital, walipokuja kufaradhishiwa qitalu baada ya kufika Madina, idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi wa shadda khashya, watu wakawa na hofu kweli kweli, wakiogopa watu kuliko hata wanavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu rabbana lima katabta alaina alqitala, wakawa mpaka wanahoji, ya Rabbi, mbona hii vita ndio sasa hivi tukapambana ya Rabbi. Laula akhartana ila ajalin qarib, sungetuachia kidogo muda. Qul mataa, waambie matau dunya qalil, starehe za dunia ni chache. Wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Sawa eh? Kwa hiyo Uislamu unaamrisha jihadi, lakini una taratibu zake na una nyakati zake. Kuna mambo mengi ya kuzingatia.